Ya kombe la shirikisho la CRDB. Karibu sana mchezo wa raundi ya 32 kombe la shirikisho la CRDB Bank, uwanja wa KMC Complex, Young African Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania. Huu ni mchezo wa mtoano, nani anakwenda nafasi inayofuata 16 bora? Baraka Mpenja na Leonard Msukula, mwamba wa juu.
Ya, mabadiliko katika nyakati tofauti.
Nafasi nzuri, dakika ya kwanza tu ya mchezo, Young African Sports Club wanaonyesha kwamba mkubwa ni mkubwa tu, wanafanya wanaoyafanya mara zote. Ni watu wabaya sana, ni wakatili sana katika michezo hii. Ukizembea unaweza ukala chuma. Tazama, Polisi Tanzania walikuwa wanashambuliwa wakakamatwa katika transition. Mudathir Yahya Abbas, wow! Haruni Mandanda angefanya nini? Amelala tu, pengine alihitaji godoro apewe na gazeti asome. Huyo hapo ametambaa tu, hana cha kufanya. Bao la kwanza la mapema kweli kweli, Mudathir Yahya Abbas.
Alasi Komo wanajisahau katika nyakati ambazo kuna maeneo ambayo yanabaki wazi, hasa maeneo pembeni kwenye nafasi nusu, na Polisi wanaweza kutumia hiyo nafasi kama wakitafuta zaidi.
Yao weka pasi nzuri, Starboy Okello anamwekea Yao Kouassi, anaitwa Yao Yao. Mudathir Yahya Abbas, Mudathir anaikata. Damn! Big man, big man, top striker Dep anapia katika score sheet. Tabasamu linamaanisha ni muuaji. Allan Okello Starboy anakwenda kumpongeza Yao Kouassi, good play. Wow! Okello akamwekea Mudathir, what a pass! Ooh! Dep on strike. Hey! Polisi Tanzania wako korokoroni ndani ya nondo, wao wamekamatwa. Sasa wao ndo wanaolindwa na wananchi. Hii ni maajabu bwana. Polisi Tanzania wanalindwa. Mbwana Makata amekamatwa vibaya na Young Africans. Bao la pili linafungwa na nyota Laurindo Dilson Maia Aurelio. Kama watafanikiwa. Kashinje sasa tuweka cross ndani kule. Yanga wanafanya ball recovery, wanaamua kuondoka kuanzia kule kule nyuma.
Kubwa.
Hussein Masalanga, moja kati ya vitu vinavyovutia kwa Masalanga ni ucheshi wake. Ukiacha kucheza mpira kwenye maisha ya kawaida ni mtu ni kama comedian fulani, anavutia sana namna anavyozungumza na kukubali mambo jinsi anavyokwenda. Dep ana control mali ile. Dep katika nafasi. Dep! Afanalek! Huyu hapo anatikisa kidogo, anaichota kwa chini. Mbwembwe madoido. Kuwa na mbwembwe, cheza kwa madoido, boli ulijue. Dep anaimbwa tu Dep, Dep. Polisi Tanzania wanalalama kwamba alikontrol na mkono, lakini mwamuzi amewaita kati. Bao la pili. Dep, top striker.
Wow.
Oh wow.
Hakika.
Ni mshambuliaji bora sana Leonard. Na wengi wao wanacheza pembeni au winga. Frank Assinki cheza mpira mrefu. Allan Okello sasa anataka kuokota na yeye. Okello! Ni star boy. Ni Alba bin Sufur. Wewe Okello wewe. Unafanyaje fanyaje bwana mdogo kujua boli kiwango hiki? Yanga wanaua. Yaani hapo jamaa anasema doze. Yaani bado. Yaani hapo bado 4. Allan Okello pinpoint pass aka control mali hilo. Weak foot ni mguu dhaifu sana kwake Allan Okello, lakini amefanikiwa kuscore.
Yeah,
Good score Allan Okello. Look at this angle. Oh, Chubwi Nyanda amekaa pale.
ni Joseph Majagi amekwenda kujichoma mwenyewe.
Hii ni futari ya moto inaitwa.
La nne kwa Young Africans
Unafuturu moto.
Lakini nilikwambia kwamba safu ya ulinzi ya Yanga mchango wake ni mkubwa.
limefungwa na mchezaji jezi nambari 20 Alan Okello.
Hiyo pasi alipiga Frank Assinki, pinpoint pasi takriban ya 4 hivi mchezoni, alafu mikimbio mizuri sana ya Allan Okello yake.
Na sasa Young Africans 4.
Kama wananchi watapiga pasi mpenyezo, pasi nzuri eneo la juu, wanaweza kaadhibiwa kama hivi.
Anajaribu kuondoka sasa, Allan Okello anamwekea Dep! Ni Hamza. Goalkeeper Christopher Nyakanda anachokifanya maana yake kanzu ni ile ile, tofauti ni imam tu, na ameshachukua bao. Tazama hawa vijana kutoka Yanga Soccer School wako hapa kufurahia, ikiwa ni project ya Yanga ya kusaka na kukuza vipaji kubwa kabisa hii. Shabiki wa Simba anasema hapana, ni bao la tano, ni hat-trick kwa Dep.
Goli la tano kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 40 Lawino Olebe Depu.
Tazama mpira mrefu ambao umemkuta Starboy Allan Okello akataka kumtapisha nyongo. Dep ni clinical finish kutoka kwa top striker Dep, ni hat-trick yake katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania.
Sasa Young Africans 5, Polisi Tanzania
Hamsa Kono la Nyani.
Yeah.
Oh, I think
0.
Unamwona Lassine Kouma Magic. Swali linaweza kaulizwa na mashabiki wa Yanga, mbona hatuoni assist au goal, lakini kazi yake mama anaifanya kiwanjani.
Yao Kouassi Jesh anaweka cross ndani, Dube anaweka katika nafasi. Oh! Kibwana Shomari Buba Jammeh anakwenda pembeni, wakati wa Hussein Masalanga anapiga makofi na kupongeza kile ambacho kimetokea. Wa nyuma wanapongezana, wa mbele wanapongezana. Ni bao la sita limesimama. Ni kama Yanga wameshangilia sasa, wanaona ni kawaida. Tazama mpira namna ulivyotoka.
Yeah.
Yao Kouassi, cross nzuri, Dube akapiga kwa kisigino, kwa kichogo kile. Kibwana Shomari,
Sio striker Kibwana Shomari, ni mlinzi.
Kibwana naye ameona aende.
Goli
Kibwana Shomari on target.
la sita kwa Young Africans
Huu mpira Buba Jammeh.
Umemkuta kwenye nafasi, unaweza ukasema hivyo, lakini kwanza sifia mpango kazi ambao umekubali kwa upande wa wananchi.
limefungwa na mchezaji jezi nambari 13 Buba Jame.
Allan Okello anakwenda kucheza, ni Buba. Abdul Nasir Afanalek kudadadadadek. Vijana ni wa moto kweli kweli hawa. Abdul Nasir Mohamed Abdallah anafuatwa na Hussein Masalanga. Hii ina maana kubwa, mechi kubwa, mechi ya kwanza ya mashindano, debut, anaweka bao kambani katika mashindano ya CRDB Federation Cup. What a day. Good. Alistrike vizuri kabisa, mpira umebabatiza chini chini kwa mlinzi ule, ukampoteza goalkeeper Christopher Nyakanda.
Goli la saba kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 35 Abdul Nasir
Wow, mambo yamekuwa ni mazuri. Abdul Nasir ilikuwa ni shot on goal.
Yeah.
Goalkeeper Christopher Nyakanda naye amechukua goli
Yeah.
Sasa Young Africans 7, Tanzania
tatu. Mwenzake Haruni Mandanda alichukua tatu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili amechukua tatu.